Yes, bana, mambo vipi mdau wa michezo? Nipo na Dani J hapa, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini baada ya kupitia maumivu kadhaa akaamua yeye kumrudia Mungu wake na kusema bana, mambo ya mpira hataki. Leo nimekuja kuongea naye nione ataonyesha ushirikiano. Dani J, habari yako bwana?
Shalom, shalom.
Shalom.
Habari za uzima?
Uzima upo.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Dar es Salaam Young Africans ametoka kucheza mechi yake ya tatu ya klabu bingwa dhidi ya National Al Ahly, mpinzani wenu ambao nyie mlikuwa mkimtoa jasho. Hatimaye amecheza na Dar es Salaam Young Africans na kutoka na ushindi wa goli 2-0. Wewe una lipi la kuongelea kuhusu mpinzani Al Ahly National?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi ni tuseme kwamba nilijua kwamba Young African atafungwa, umeona, japo kuwa sikutaka tuzungumzie habari za mpira, umeona, kama nilivyokuambia kwamba mimi kwa sasa nimeokoka, nampenda Yesu, namshabikia Simba wa Yuda, simshabiki tena Simba huyu kwa sababu Simba huyu amenitesa sana. Lakini ngoja nizungumze kidogo kwamba baada ya mimi kuwa nimeokoka, baada ya mimi kumfata Simba wa Yuda, Simba mwana wa Daudi ambaye ni Jesus Kristo, kuna watu, baadhi ya mashabiki zangu wengi walinipigia simu sana, wakaniambia, bwana Daniel, bwana umeokoka, sasa naomba sasa utuombee, naomba uiombee Simba, uiweke kwenye maombi yako Simba Sport Club, angalau na sisi tuweze kupata furaha, kwa sababu umejitoa, basi sisi tuombee, tuweke kwenye maombi ili Simba Sport Club iweze kufanya vizuri. Baadhi ya maombi yangu nikaichukua Simba Sport Club nikaweka kwenye maombi kwamba kwa yeyote yule anayehujumu Simba Sport Club waweze kujitenga na waweze kujizilisha katika baadhi ya maeneo. Lakini sasa naam, unataka kuniuliza?
Unataka kusema kwamba kichapo alichokipokea Dar es Salaam Young Africans kimesababishwa na maombi yako?
Naam, nadhani kabisa kwamba naona kabisa kwamba hayo ndo maombi ambayo yameanza kuleta majibu, kwa sababu ni siku mbili tatu tu ambapo ni Simba nimeweka kwenye maombi kwamba wana Simba nao wapate furaha. Umenielewa ndugu mwandishi wa habari? Lakini leo naiona hiyo kwamba Simba wameanza kupata furaha, lakini hiyo yote ni kwa sababu naamini ni kwa sababu ya maombi yangu, kwa jinsi ninavyoiombea Simba Sport Club na unabii na maono ambayo nayaweza kuyaona. Lakini ndugu mwandishi wa habari, nikwambie kitu, naomba uniite nabii wa Simba. Ukija kunihoji sasa hivi niite nabii wa Simba Sport Club.
Oh, Dani J, Simba Sports Club tulitoe sasa hivi tukuite nabii.
Naam, niite nabii wa Simba, niite Daniel nabii wa Simba.
Daniel nabii wa Simba.
Naam, naam.
Bana Daniel nabii wa Simba, umesema wewe ni Simba.
Naam.
Na ni nabii wa Simba.
Naam.
Kesho mnyama anadondoka Tunisia dhidi ya Esperance de Tunisia, mpinzani mgumu. Vipi wewe kama nabii unaiona wapi timu yako?
Kwa sababu Simba wa hivi wako katika mchakato wa kutengeneza timu mpya. Kesho naona draw. Kesho naona Simba Sport Club anaenda kudraw kwa sababu ya kutengeneza timu. Wana maingizo mapya, kuna baadhi ya wachezaji amerudisha. Kwa hiyo ili kuendelea kuitengeneza Simba kesho, wachezaji watajituma, watapambana, kila mtu kuonesha alichonacho na kuweza kuonesha muunganiko wa timu mpya ya Simba Sport Club. Kwa naiona kwamba Simba anaenda kudraw kesho. Kesho anaenda kupata alama moja pale Tunisia.
Bwana Dani Nabii Simba, tunajua unabii unaenda sehemu mbali.
Naam, naam.
Mechi ya marudiano kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Al Ahly itapigwa pale Zanzibar. Unaiona wapi hiyo timu?
Na mimi naona Young African anaenda kufungwa kwa sababu Ahly anakuja kwenye mfumo mwingine, akiwa mchezo mfumo wa kucheza away. Umenielewa? Mfumo wa leo aliotumia, ametumia mfumo wa home. Lakini huu mfumo ambao nauona katika kiroho atabadilika Ahly na kuja kucheza mfumo wa away. Kwa hiyo kwamba Young African anaenda kufungwa na Al Ahly tena. Hiyo yote ni kwa sababu kwamba Mungu sasa anataka kuikumbuka Simba.
Kwa sababu Mungu sio Mungu wa upendeleo. Umeelewa? Mungu anapenda watu wote. Kwa hiyo Mungu hawezi tu kuumiza miaka yote, anaumiza watu wa aina fulani. Umeelewa ndugu mwandishi wa habari?
Nakuelewa.
Sasa Mungu anaenda kuwapa furaha tena wana Simba. Jinsi nilivyoona katika maono ya unabii, wanaenda kupata furaha wana Simba. Kwa hiyo wana Simba wajiandae kwa furaha, na yoyote yule atakayezuia furaha hii, awe kiongozi wa Simba awe kutoka nje, atapasuka vipande vipande. Umeona ndugu mwandishi wa habari?
Bwana Dani J, Nabii. Dar es Salaam Young Africans ana pointi 4 mkononi.
Naam.
Simba kwenye kundi lake hana pointi hata moja.
Naam.
Hatua inayofuata ya robo finali, nani anaenda nani anabaki?
Yanga akitaka afuzu asicheze au asiwe na mindset ya kuiangamiza Simba. Acheze yeye kama yeye, atafuzu. Lakini akicheza kwa jeuri, kwa dharau, yatatokea kama yaliyotokea Morocco. Ile dharau aliyoonyesha Morocco ndio iliyosababisha, alikuwa ni yuko vizuri. Ile dharau aliyosababisha ndio iliyosababisha kwamba asipate nini? Asipate ubingwa. Lakini hii dharau pia atakayoionyesha Young African ndio hii itakayomfanya asifuzu. Umenielewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo sasa Yanga ili akitaka afuzu acheze yeye kama yeye na apambane kama yeye, asiguse upande wa Simba Sport Club.
Shukrani sana.
Asante sana.